Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes bwana, siku zote mapenzi yanauma sana endapo unampenda mtu ambaye kumbe yeye hakupendi. Wakati huo unazidisha mapenzi sana, wakati mwenzako kumbe kuna mtu mwingine ambaye anamfikiria, anamwaza kila wakati, yani kiufupi anampenda sana tena sana kupita kiasi. Bwana Lava Lava kutoka pale WCB Wasafi, moja kati ya wasanii ambao wamesainiwa katika record label kubwa hapa Tanzania ya WCB Wasafi, ambaye amekuwa akifanya vizuri kwa kipindi cha nyuma, japokuwa hivi karibuni kuna watu wengi ambao walizungumza kunako mitandao ya kijamii kwamba Lava Lava amepoa kidogo katika mziki, hafanyi poa kama jinsi ambavyo ilikuwa hapo mwanzo. Tunafahamu kwamba Lava Lava alisainiwa kipindi cha nyuma kabla ya Zuchu na hata kabla ya Mbosso, lakini wakati huu tukizungumza hapa ni kwamba Mbosso ndiye ambaye anavuma zaidi kumshinda Lava Lava katika record label ile ya WCB Wasafi, lakini wanasema kwamba aliyetangulia bwana katangulia tu. Bwana Lava Lava bwana amechukua maamuzi magumu baada ya kuonekana kwamba ameumizwa na mpenzi wake ambaye anaitwa Lulu Diva, moja kati ya wanawake ambao wanafanya vizuri pia katika gemu ya Bongo Flava na amekuwa akifanya vizuri sana kwa kipindi cha muda mrefu sana. Na bwana Lava Lava aliweza kuingia katika studio za Wasafi akiwa na ua lake, huku akiwa anamuomba msamaha Lulu Diva kwa kudaiwa kwamba alimkosea kipindi cha hapo nyuma katika mahusiano yao. Lakini ilionekana kwamba Lulu Diva hakuweza kumsamehe Lava Lava kwa sababu alikosewa sana. Lakini pia wakati mwingine unaweza kuomba msamaha kwa mtu ambaye ulimkosea, lakini kumbe wakati huo mtu huyo tayari ana mtu mwingine, kwa hivyo anashindwa kukupa nafasi wewe, akijua kabisa kuna mtu mwingine ambaye anamkubali na kumpenda sana tena sana zaidi. Bwana, ili uweze kufahamu story kiundani zaidi kuhusiana na Lava Lava na maamuzi yake magumu ambayo aliyachukua, basi fanya kusubscribe channel hiyo, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification baada ya kusubscribe, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Kwanza kabisa, baada ya Lava Lava kuingia katika studio za Wasafi katika kipindi cha Malavidavi na Diva, aliweza kwenda na ua na kumpikia magoti Lulu Diva, lakini cha kushangaza ni kwamba mavazi ambayo waliyavaa hawa wawili yalifanana, yote ni mekundu. Lakini pia cha ajabu kingine ni kwamba Lava Lava alifahamu vipi kwamba Lulu Diva yuko pale katika studio za Wasafi kama sio kiki? Kila mmoja amekuwa akijiuliza maswali mengi kuhusiana na hili ambalo limekuwa likitrend kunako mitandao ya kijamii, lakini kinachoonekana ni kwamba ni kweli kuna issue ambayo ipo, inaonekana kabisa Lava Lava alimpenda sana Lulu Diva kupita kiasi, na hivyo ilipelekea kwenda pale katika studio za Wasafi. Huenda alipata taarifa sehemu, na ndivyo akaenda na maua ili kumweza kumuomba msamaha mbele ya watu, ili labda atamsamehe akimuomba msamaha mbele ya kamdamnasi ya watu. Lakini haikuwa tofauti kwa sababu Lulu Diva aliweza kumkimbia Lava Lava katika zile studio za Wasafi, alimwacha peke yake bwana, akaondoka katoka nje, huku Lava Lava akiwa anapiga magoti, anatembea na magoti kwa ajili ya Lulu Diva. Bwana, Lulu Diva amemfanya nini huyu kiumbe aisee Lava Lava? Mbona anateseka sana? Lava Lava baadaye aliweza kuposti kwenye Instagram yake ua jeusi kama jinsi ambavyo alifanya Zari the Boss Lady kipindi cha nyuma alipoachana na mzee mzima Diamond, aliweza kuposti ua jeusi kuashiria kwamba amechoka, ameamua naye kuacha kabisa. Ua jeusi linaashiria kwamba mtu labda ameamua kuacha kabisa, hatarudia tena. Ni kwamba upendo umekuwa wa giza, upendo sio tena wa nuru kama jinsi ambavyo ilikuwa hapo mwanzo. Sasa baada ya kuweza kuposti hivyo, kuna watu wengi ambao walikuja kwenye comment na kumpa pole Mr. Lava Lava kutoka pale WCB Wasafi, mwenyewe anajiita Love Bite. Kuna huyu anaitwa Diamond Platnumz Family alisema pole sana kaka. Lakini kuna Wolper, huyu ni Jacqueline Wolper alisema nilikuwa natafuta ua jeusi jingine, hatimaye nimepata, asante Abdul. Hiyo ni baada ya Lava Lava kuweza kuposti ua jeusi. Kuna watu wengine ambao walikuwa wanalitafuta. Sasa sijui huyu Wolper naye anataka aliposti kwamba ameamua kuachana na mshikaji wake yule ambaye wanaye au inakuwaje? Lava Lava akasema kwamba yamenikuta. Kila mmoja amekuwa aki comment kwenye posti ambayo alipost Lava Lava, huku wengine wakisema kwamba ni upumbavu kuweza kumpigia magoti mwanamke tena mbele ya watu wengine, kama sio kiki kweli umeumia kaka. Lakini kuna wengine wamesema kwamba Lava Lava tunakuombea ili uweze kufanya vizuri katika muziki wako, lakini pia mahusiano yako yakae sawa kama kweli unampenda Lulu Diva.
Kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake. Kuna huyo anasema huyo jamaa boya sana, kitu ambacho amekifanya sio poa. Kuna mwingine anasema pole kaka, mpaka na kuonea huruma. Mwingine anasema huwafanyii hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula, Bwana hufungua waliowafunga. Hiyo ni Zaburi 146 mstari wa 7. Zaburi 146 mstari wa 7 inasema hivi: huwafanyia huruma, huwafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula, Bwana hufungua waliowafunga. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya mistari ambayo Lavalava ameambiwa kwamba akaisome, na akisoma hatahangaika katika swala la kumlilia huyu Diva Diva. Moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Lakini siku ya jana pia masaa 23 yaliyopita, Lavalava aliweza kuposti tena kwenye IG yake picha kadhaa ikionekana ana promote kufanya show Zanzibar Jumamosi hii. Anasema kwamba nilikuwa sijajua kuna binadamu na watu, kumbe wewe ulikuwa nusu kenge nusu chatu. Kwa hiyo akimaanisha kwamba Diva alikuwa ni binadamu ambaye ni nusu mtu nusu kenge, kwa maana kwamba alimwamini akampa thamani ya moyo wake, lakini mwisho wa siku akaamua kumuumiza, kumtesa hadharani mbele ya watu, kitu ambacho mpaka leo hawezi kukisahau huyu Love Bite Lavalava kutoka pale WCB Wasafi. Bwana, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na stori hizi ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, huku huyu Diva bwana akipost mambo yake tu ya kazi zake, ikionekana kwamba hajaona chochote ambacho labda kinaendelea kunako mitandao ya kijamii. Ikionekana kwamba labda hajaona chochote ambacho kinaendelea kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na Lavalava, kwamba hajali kabisa kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea. Bwana, kabla ya hapo tunafahamu kwamba Luludiva alikuwa anahusishwa katika mahusiano na Rich Mavoko, Richard Mavoko, ambaye pia naye hapo mwanzo alikuwa katika record label ya WCB Wasafi, japokuwa hapo mwanzo aliweza kutoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Kwa hivyo kila mmoja alizungumza kwake kuhusiana na Kwa hivyo kila mmoja alizungumza kwake kuhusiana na story ile kwamba Luludiva alikuwa mahusiano na Rich Mavoko, lakini mwisho wa siku ilionekana kwamba wameachana na sasa Luludiva akaja katika upande wa Lavalava na mahusiano yao yalikuwa ni ya siri siri sana, lakini mwisho wa siku waliamua kuyaweka wazi mahusiano yao. Lakini tukiangalia siku 6 zilizopita, Lavalava aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba kwanza aliposti picha ya Luludiva na kuandika, da, usiku wa jana ndo sijalala kabisa. Lulu kiukweli, acha tu ni ifike mahali mtu aweke wazi penzi kikohozi alijifiche na kupenda Lulu, bora ni mtumwa kwako, hakuna jinsi, inaenda wiki sasa hatuelewani, naumia, binadamu wameumbiwa kukosea, hakuna mkamilifu, samahani sana, narudia tena samahani, nisamee mwenzako please. Aliamua kuweka wazi mahusiano yake kwa watu wengine kwamba anampenda sana huyu Diva, na hivyo anaomba msamaha, asamehewe katika makosa ambayo aliwahi kuyafanya kipindi cha nyuma. Queen Darleen akasema ndio mkeo kaka, uko sawa wewe, na kila mmoja aliweza kumpongeza kuweka wazi mahusiano yake, lakini watu walikuwa hawajui kwamba kinachoenda kutokea ni nini, kwamba ataenda kukataliwa mbele ya watu wote. Ni kitu ambacho kila mmoja alikuwa akifahamu, lakini ndio hivyo. Na wengine wanamuomba Lavalava asichukue maamuzi magumu ya kuweza labda kwenda kujizuru, kujiumiza kwa sababu ya mapenzi, kujinyonga sababu ya mahusiano, kwa sababu tunafahamu mahusiano bana na vitu vingi sana. Wakati mwingine unaweza kumpenda mtu na kumpa thamani ya kila kitu ambacho anakihitaji, lakini mwisho wa siku akaamua kukutesa, kukuumiza tu, ili mwisho wa siku ukate tamaa kabisa hata ya kumfuatilia. Ni kitu ambacho watu wamemuomba Lavalava asichukue maamuzi magumu, labda hata kujinyonga kwa sababu ya mahusiano ya kimapenzi. Sio wa kwanza kuweza kufanya hivyo, ni wengi ambao walifanya hivi kwa sababu ya mapenzi. Kwa hivyo mashabiki wale wengi wanamuomba Lavalava asichukue maamuzi yote magumu katika swala hili, japokuwa azidi kumwomba Mungu, huenda kama Luludiva ni wa kwake, basi atakuja kwake tu, hawezi kwenda mbali zaidi ya kuja kwake mwenyewe. Ni issue ambayo kila mmoja amezungumzia kunako mitandao ya kijamii. Cha kufanya tu ni kuweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja comment section. Uniambie kwa upande wako unahisi nini katika swala hili ambalo linaendelea. Je, Lavalava alikosea sana kuweza kuweka mahusiano yake wazi au ni kitu gani ambacho kinaendelea? Inaonekana huyu Diva bana alikuwa hataki kuweka mahusiano yake wazi. Sasa alichokosea Lavalava ni kuweka mahusiano wazi, hapo alimvuruga sana. Kwa hivyo kama kulikuwa na mtu mwenye mahusiano na Luludiva mwingine, Hapo kuna moto umewaka. Kwa hivyo Luludiva akaamua kuona hapana, usinichezee, ngoja nikukatae live ili maisha yaendelee. Bwana, hii ni Zedee Media, kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho katika video zinazofuata kwa kuweza kusubscribe, lakini pia kuturn on notification, lakini pia usisahau kutoa maoni yako kuhusiana na issue hii ya Lava Lava.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.